Ni mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele. Moja kati ya maelezo aliyozungumza wakili Jebra Kambole alipokuwa akifanya mazungumzo na moja kati ya media hapa nchini Tanzania, amesema kwa mujibu wa katiba ya Chadema, kanuni na miongozo yake, mwenyekiti sio mwanzilishi wa hatua za kisheria. Kanuni zinasema kwa sababu kuna wajumbe wengi ikiwemo sekretariat, ambapo kwenye maeneo ya sheria ina mkurugenzi wa serikali, lakini sekretariat kwa ujumla wake ina wajumbe wengi ikiwemo wawakilishi wa BAWACHA, BAVICHA, BAZECHA. Kwa hiyo mwenyekiti wa kamati ya maadili ili aweze kukaa kikao ni lazima sekretariat ifanye kazi, ni lazima sekretariat iandae vikao, aweze kuandaa vikao mwenyekiti ni lazima katibu aandae vikao, labda watambie kwamba kulikuwa na wito wa vikao halafu mwenyekiti hakai, lakini kuna wajumbe wapo na wanatakiwa kuzungumza. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni hizo, nadhani ni kanuni ya 8 na ya 4 pia inaongelea mara mbili muundo wote unaosema, lakini unatakiwa kupata taarifa kutoka kamati kuu, kamati za kanda au kamati tendaji ilete malalamiko. Yakiletwa malalamiko, sekretariat ndio inaratibu vikao, kwa sababu ndio ina bajeti ya vikao, inajua wanakaa wapi, ajenda ni zipi na kadhalika. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna shida katika mfumo mzima wa kudili na hili jambo la tuhuma za rushwa na maadili ndani ya Chadema. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza wakili Jebra Kambole mara baada ya kuonekana kwamba kunahitajika kuweza kufahamu ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea na kukinasibu sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.